Nguas wadau na wadau wat, karibuni sana to episode 9. Again, maze, thank you all for the support. Thank you all. Episode 7 and 8 was dedicated to personal vitu, personal nini nini, na watu mazee wakapiga mabiga poa poa, watu wakasema OJ mazee, thanks for opening up mazee. Nikapiga pia road to recovery, wase pia wakasema mazee, thanks, we needed all that. Lakini sasa turudi kwa stori zetu sasa za kuchoma. Turudi wapi? Kama kawaida turudi kuchoma picha kabisa. So episode 9 leo tunaenda kabisa, tunawapeleka kanisa na tunataka kupiga story ya two-third gender rule. Two-third gender rule. Kila mtu anadhani anajua, kila mtu anadhani ameisikia, but unajua hao maloya wenye wao wekwa kwa TV, wale wa episode 5, wanaekanga maloya kwa TV, lakini hapo akina Kipchumba Murkomen akishaingia hapo aanze kizungu, mimi usikia tu ring ding dong, afanya pana bis pana pam pana pan, akizungu ime pia imego. So leo Aki si Poa, leo Aki si Poa is going to talk about the two-third rule kwa lugha yenye sisi wote tusikize hizi mastori zote zenye zimekuwa zikihappen when the two-third rule first started, when it came to being, imesaidia akina nani, who has taken advantage of it, nani wanafaa kuwa ikisaidia na haiwasaidii, all those things. Alafu tujiulize, in this day and age, does the two-third rule, is it still viable? Is it still an idea that we should carry on with it, ama kaa vile BA wanasema tuichomoe? I don't know. Wacha tuingie hizi story. Welcome to episode 9 Aki si Poa. This is what we do. My issues za constitution zimekuwa tricky sana, especially in terms of balancing gender, marginalized community, sidelined, watu tu wanakuanga sidelined. Constitution imekuanga iki 2010 ndio constitution ilichange, lakini before that, way before that, tuanze tukiangalia wazazi wetu, maguka wetu, all, before that women walikuwa wamekuwa to the left sana, yani hawakuanga na say sawa, they couldn't own land, unajua vitu kaa hizo, walikuwa wamekuwa to the left, a good one. So in 2010 ndio this fight was actually watu si ati 2010 ndio watu walipigania, the guys have been fighting ever since, but 2010 is when the voices of marginalized people and societies was recognized under the new constitution that was implemented in 2010. Now, in that period, there was a fight for the two-third gender rule, where kama your directors of a company, let's say for example, if you're three, one of you has to be of the opposite sex. So if you're three women, one has to be a dude. If you're two dudes, one has to be a woman. Yani your ratio, basically. So that was introduced in 2010. My question is, in this day and age, ndo hii topic, in this day and age where siku hizi si enzi za wazazi wetu ama maguka zetu where the women were not educated that well, they were going through vitu ka FGM and all that. Unajua women walikuwa na vitu mob, but in this day and age where saizi unapata boy child na girl child wako wanakimbizana hapa, wako rat race moja. In this day and age, is your sexuality a qualification more than any other person? What happens to mtu ako na papers, mtu ameingia kwa ofisi ako na the same papers kama mimi? Sawa sawa, mimi ni boys, tumeingia na nini, tuseme Tanya, tuko na Tanya hapo kwa ofisi, sawa sawa. Tanya amequalify tu kaa mimi na mimi nimequalify tu kaa yeye, lakini kwa sababu ya the two third gender rule, Tanya atachukuliwa, mimi niwekwe kando. Now what I'm asking here is, haki ni poa ama haki si poa, yeah? As in qualification ya kuwa dame ama kuwa chali in this day and age. Please sikiza kenye nasema, sisemi kitambo, nasema wakati saizi. Unasikia hata saizi ni boy child anapiganiwa, kwa sababu saizi utapata zile maagenda zinaendelea. Oh, if you're a lady of a certain age, of a certain qualification, kujeni semina fulani tuendelee kujiempower. Boy child ako wapi? Mbona hakuna mikutano za boy child? Hii two third gender rule imefanya poa enzi zake ama bado inaendelea kufanya poa? That's the question that we want to ask. Unajua gender rule haimaanishi ati, unajua, it's not about women versus men. No, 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 no. It's about minority versus majority. Now, in parliament, the women are the minority. Ndio maana wanapiga hii story. Sasa, because they want affirmative action, and once they get it, they're going to run a third of the whole parliament. Sasa, good stuff. I hope hapo tumeelewana. Swali yangu ni moja. I don't care kama wewe ni dem ama wewe ni chali, ama wewe ni chali ama wewe ni dem. I really don't care. At the end of the day, ukienda hapo mbele, unaenda kufanya job. Eh? Are you going to work? Ama that, if you're going to work, go work. Man or woman. Nee. Sexuality does not really matter, ni job. They are governor, women governors. Sasa, who have fought against men and won. Na wakashinda, tunawajua. Ngilu we wevau, numbise. Unacheki wako. But this, well, you stand ahead toe to toe, ye na mwanaume. Si story ya gender rule na akashinda. Mbona kuna seat ka woman rep? Na kaa kuna hiyo seat ya woman rep, mbona I represent the two-third majority? Mbona hakuna wanaume wana represent unacheki? Kuna ka balance fulani hapo, sioni vile kanaingiana. Sawa. Now, in the country, we have 290 elected members of parliament. Sasa, does the two-third rule mean that the two-third of the constituencies should be, the MPs should be women? So that is that saying that democratically certain constituencies must be run by ladies? Ama men, I don't know, you know? What's this two-third rule? Is it still working? That's what we're asking. Mabuda, msione kaa ati niko na nyinyi sana, ati tena nimeingilia madem. Zii. Nyinyi kwanza kuna kitu moja mnaikanga kifua juu sana. Ati Biblia, unajua Biblia imesema the man is the head and the woman shall be the neck, and sijui watoto watakuwa mikono. What? Zii. Tunaongea kuhusu two-third rule na hapa tumesema kazi ni qualification. Sawa sawa. Tinaweza oa mademu wanne kwa sababu I'm the head. Buda, kama huja qualify, udeserve hata moja. Juu hiyo kitu nasema hapo ati mimi I'm the man, ati I'm the man nitaoa wanawake wanne, itakuja kukugeukia ile siku hao wanawake wanne watakuwa sasa the head. Watakuwa sasa hao ndo wako mbele. Ile siku sasa ma CEO, wa mother ma CEO watasema sasa si mimi ndio the head hapa. Eh? Biblia isikuwe ati ni defense wanaume, ati Biblia imesema I'm supposed to be Z. Wanawake, you do you get qualified. Wanaume, you do you get qualified. Tupatane pale nje, tupiganie hizi positions. Hakuna story ya slots ati hizi ni za wanawake na hizi ni za wanawake. Z, qualifications should matter. Sasa twende kwa private corporate, eh? Hizi makampuni bigi bigi, the KCBs, the KQs, the Safaricoms, do they stick to hii gender rule, two-third gender rule? Juu by the way, angalia ma CEO pale wanakuanga mabuda, watu waheshimiwa, wakurugenzi, watu heavy, eh? Hizo sasa hiyo ni the corporate. Ikikuja sana ni sijui PR, marketing, sijui unajua hapo ndo unaanza kupata mashore. I don't know if this still applies to the two-third gender rule, eh? Sasa twende kwa mashule. Utapata hizi shule zenye ziko karibu tao, eh? Ziko hapo around tao. Hizo ndo shule unapata 80% ya walimu ni madem. Lakini wacha uende zile shule sasa ziko ndani interior zenye lazima upande farasi, donkey, ulianza safari na Uber, by the time unamaliza safari uko juu ya wheelbarrow. Hizo shule ziko huko ndani, pata wanaume huko ndo wamesindiliwa mbaya. Mbona wewe ukienda massage? Mbona ukienda massage unaitishanga dem? Mbona usiitishe two third gender rule? Niambie, the last two times nilimasajiwa na dem, leo acha nimasajiwe na chali. Mbona hata sisi hatuna hii two third gender rule? Anyway, that's besides the point. The question is, without any definitive answer, the question is, this is what we need to be talking about. Qualifications, notwithstanding sexuality. That should be the ticket for you to Get whatever you're after. Your qualifications. Twende tusome, tupigane kwa darasa. Wacha, let us be the Ngilus. Let us not fight for easy, easy apples. Ngilu alipigana na wanaume na akaonesha what a man can do, a woman can do, na akashinda. Overwhelming, na anafanya kazi poa. Why do we have slots that are ati because of this two-third gender rule? I'm not saying it's wrong, I'm not saying it's right. Let us talk about it. Let's have a conversation. Ilianza poa, inaendeleaje? Na do we still need it in this day and time? Kuna university iko Netherlands inaitwa Eindhoven. Whatever man, whatever. Tutashinda hapa matongue twister. Inaitwa something, eh? Eindhoven University. Imagine ili apply my job, ikasema inahitaji job applications from women only. Huko ndo tunaelekea. Yeah? Na hii 2/3 gender rule itafika tu place watu waseme hii hoteli tunataka tu majob zenye ziko on offer ni za wanawake pekee ama ni za wanaume pekee. Yeah? Qualifications should matter, not your gender. Your gender is notwithstanding when it comes to jobs, when it comes to who you're representing. Your qualifications should actually matter. Wait, wadau na wadau wetu, episode 9 mazee imekuwa fiti. I had mentioned something about quickfire, eh? Aki Si Poa quickfire that we're still working on, eh? Ma logistics saa zingine zinakuanga tricky na hii job. But bro, inakuja mazee, kaa tu standby bana. Vile si husema kila wiki, thank you so much for the subscriptions. Thank you so much for unajua kusambaza tu jina ya OJ Flix na Aki Si Poa. And from me and my crew, vile si husema kila wiki tuzidi kupendana. Back to you man.